Kwenye kile kitabu cha Yeremia mlango wa 18 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu anamchukua Yeremia anampeleka kwenye nyumba ya mfinyazi, anamwambia kwamba angalia kile ambacho mfinyazi anachokifanya. Sasa baadaye Mungu anamwambia kama vile undogo ulivyo katika mkono wa mfinyazi, ndivyo na ninyi mlivyo katika mkono wangu. Ndio maana kuna umuhimu, kwa sababu Mungu akikuangalia na kuangalia kama undogo, umwambie Mungu, naomba unifinyange, unitengeneze. Hata kama unaona kwamba kuna tabia yako ambayo huwezi kabadilika, kama ukiipeana mbele ya Mungu hiyo tabia, kama ukipeana hicho kiungo mbele ya Mungu, kama ukipeana nafsi yako ama roho yako, kile ambacho kiko na shida, umwambie Mungu tengeneza hapa, ujue Mungu anakuangalia kama undogo. Kama vile mfinyazi anaweza akatengeneza leo hii, akatengeneza chungu, akatengeneza chochote kwa undogo. Anaweza akawa anatengeneza hiki kitu leo, lakini huo undogo akauchukua akatengeneza kitu kingine tofauti. Sasa Mungu anakuangalia kwa hiyo sura. Ndio maana kuna umuhimu wa kumwambia Mungu nitengeneze ama nifanye kabla haujanipea. Kilichokosewa mwanzo kwa huyu kijana ambaye ni mwana mpotevu ni kwamba alimwambia baba yake nipee kabla hajamwambia baba yake nitengeneze. Hapo ndio alikosea. Unaweza ukafurahia sana ukimwambia Mungu nipee, lakini ujue kwamba kuna siku ambayo utaenda kwenye nchi ya mbali kutesekea pale, kwa sababu shetani atakufuta, ataona kwamba umepewa vitu na atajua, atataka kuja kukuimbia, maana akikuangalia anaona wewe bado ni mtoto na huna uelewa wa kutosha. Kwa hivyo kwa akili zako ukiangalia kwamba upewe mali ukiwa katika umri mdogo ama ukiwa katika na akili kidogo, utaona bado ni sawa, lakini kwa Mungu sio sawa. Mungu anataka kwanza akutengeneze, anataka akufanye kitu kile ambacho ama chombo ambacho kile chombo sasa kinaweza kikatumia mali katika ufalme wake. Ukiangalia Biblia yako, maandiko yasema ya kwamba barabara za mbinguni zimetengenezwa na dhahabu safi, malango yake ni lulu. Ina maana kwamba Mungu sio maskini. Mungu ako na chochote ambacho unakihitaji. Mungu hana shida na hiyo pesa, maana dhahabu na fedha ni mali yake. Lakini katika hali ya kukupea, angependa kwanza akutengeneze ili kwamba usije ukapoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi leo hii walikuwa juu, lakini leo hii wako chini. Walitabiriwa wakaambiwa aliye juu mngojee chini, na kweli akapatikana chini, kwa sababu hakuwa na maandalizi ya kutosha. Wakati wa maandalizi mara nyingi sio wakati wa kufurahia, ni wakati ambao unakuwa wa maumivu sana. Lakini ukimruhusu Mungu akuandae, ukamwambia Mungu, mimi sitaki kwanza, unipee kabla hujanifanya, ujue kwamba utakuja kufurahia hata baraka ulizo nazo. Baraka ulizopewa, kama Mungu haja kuandaa ukawa chombo cha kubeba hizo baraka, hizo baraka zitakuwa mzigo kwako. Ai, naomba nirudie tena. Kuna baraka ambazo Mungu anaweza akatoa kwako, zimetoka kwa Mungu, lakini kwako zikawa laana kwa mikono yako, maana Mungu haja kutengeneza. Ndio maana sio kila kitu kibaya kinatokanga kwa shetani na sio kila kitu kizuri kinatokanga kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna umuhimu wa kufahamu jambo hili, maana kuna wakati ambapo utapewa hizi vitu, utamilikishwa mali kubwa sana, na ukipoteza urithi wako utakuwa umepotea. Kile ambacho Mungu alikuwa amekuandikia hapa duniani uwe nacho, kama ni pesa, kama ni mali, itakuwa ni hivyo, imeisha. Maana ukisoma maandiko yako vizuri, yule mwana mpotevu aliporudi kwa baba yake akupewa urithi mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Akupewa urithi mwingine. Kwa hivyo ina maana kwamba ukipoteza kile ambacho Mungu amekupea kwa huu wakati, maana anasema kuna wakati wa kila jambo. Zile baraka ambazo anakupea kwenye hii season ukazitumia vibaya, kuna uwezekano mkubwa sana asije akakupea zingine kwa maisha yako, maana hizo baraka na hizo pesa na hizo mali alikupea kwa assignment fulani, lakini ukakosa kuzifanyia assignment, ukazitumia kwa kutapanya, ukazitumia vibaya. Ndio maana kuna umuhimu ili ufanikiwe sasa kwenye hao majira yako ambao uko, mwambie Mungu, kwanza nataka unitengeneze. Baada ya kuwa umenitengeneza sasa, ukuje unipee. Tofauti ya matajiri na maskini ambao tuko nao leo hii ni kwa sababu maskini wengi tuko nao walipewa, si eti kwamba Mungu hakuwapea.
Hapana. Kila mtu ambaye alikuja hapa duniani, Mungu anahakikisha kwamba amekupea wakati wako. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kuna wakati wa kila jambo. Ulipewa wakati wako, ulipewa opportunity yako, lakini shida ni vile ambavyo uliitumia hiyo opportunity ambao uliipata. Lakini kwa matajiri walipewa hiyo opportunity kwa sababu walikuwa na maandalizi aidha kwa wazazi wao ama kwa kanisa, walikuwa wameandaliwa na mtumishi wa Mungu ama walikuwa na mentor, mtu ambaye anawafundisha vizuri vile watafanya hili jambo, ndio maana wakafanikiwa. Ni makosa sana kuwa na kiburi cha kukosa kutaka kusoma ama kujifundisha, maana kile ambacho ukijui huwa kinakaribisha shetani mkae naye pamoja. Maana wanasema jambo usilolijua ni usiku wa giza. Sasa kama jambo usilolijua ni usiku wa giza, inamaanisha kwamba shetani ukaa ama shetani ni mkuu wa giza. Kwa hivyo usichokijua kinamfanya shetani akae karibu na wewe, kinakufanya uwe katika giza, na ukiwa kwenye giza, hapo ndio sasa shetani atakuwa anaweza akakuibia chochote, maana uko kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mwana mpotevu baada ya kuwa amepitia kwenye changamoto, anakuja kwa baba yake akiwa na lugha ambayo inaeleweka sasa. Anamwambia, baba, naomba kwanza unifanye mmoja wa watumishi wako. Yaani nifanye, ile neno nifanye. Lakini mwanzo wa kwanza, wakati wa kwanza alienda kwa baba yake akamwambia nipe. Inawezekana we ni mchanga kiroho ambaye nafundisha siku ya leo, lakini kabla hujamwambia Mungu akupee, mwambie Mungu kwanza akutengeneze ili uweze kuwa chombo cha kubeba hizo baraka, cha kubeba hiyo nyota, hicho kipawa. Ukielewa kwamba mara zingine kupanda unaweza ukapanda lakini ukashuka. Kuna pointi ambayo nataka niweke hapa ambayo sijui itaingia kwa namna gani, lakini naomba Roho Mtakatifu anisaidie. Yaani kutengeneza, mtu anaweza akatengeneza kwa siku mingi, lakini kuharibu, tuseme kama ni ghorofa ambayo imejengwa, inaweza ikajengwa kwa miaka kama miezi, lakini kuibomoa ikabomolewa na siku moja. Kwa hivyo kabla ya hiki ambacho umekitengeneza ama umekipata kiharibiwa na siku moja na shetani, ni vizuri ukawa na misingi ambayo inafaa. Ndio maana maandiko yanasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki wa Mungu atafanya nini? Mwenye haki ni mtu ambaye anastahili kupata hicho kitu, anastahili kuwa na hiyo biashara, kuwa na hiyo ndoa, lakini hapa chini misingi imeharibika. Anafaa kuwa na ndoa, lakini misingi ya babu yake inasema ya kwamba hafai kuwa na ndoa. Misingi ya babu yake inasema ya kwamba anafaa kuolewa mke wa tatu. Misingi ya babu yake inasema ya kwamba huyu mtu hafai kufanikiwa kwenye biashara. Sasa foundation imeharibika, na wewe ni mwenye haki. Unastahili kuwa na biashara, unastahili kukaa ukiwa umefanikiwa, but the foundation ama misingi imeharibiwa. Kuna umuhimu wa kujua kuweka misingi ama kutaka kutengenezwa na Mungu kwanza kabla haja kupea kile ambacho unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii ningependa kila mtu ambaye amenisikiliza umwambie Mungu, nataka kwanza unitengeneze, nataka unitengeneze ili nimiliki hiyo biashara. Nina imani ya kwamba Mungu kuna vitu amekuonyesha vingi sana kwenye maisha yako. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kuna vitu ambavyo Mungu amekufungua macho akakuonyesha vile utakuwa kesho, akakuonyesha vile utakuwa mhubiri mkubwa wa Injili, akakuonyesha vile ambavyo utakuwa mwanabiashara mkubwa, akakuonyesha vile ambavyo utakuwa kwenye ndoa na mahusiano ambao yako na amani. Lakini kabla hujafika kule, mwambie Mungu, nahitaji unitengeneze. Maana Mungu anaweza akakuonyesha. Maandiko yanasema Mungu huangalia mwisho wa jambo kabla ya mwanzo wake. Kuwa Mungu amekuonyesha mwisho wako vile utakuwa, haina maana kwamba ukifika kwenye huo mwisho wako utakuwa ni wa furaha. Ule mwisho wako utakuwa na furaha kama maandalizi yako hapa ya leo yatakuwa yako salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekutazamisha au mafanikio yako ya kesho. Umemwomba Mungu ukamwambia Mungu, nifungue macho nijue kile ambacho nitakuja kuwa kesho, ili ujue kipawa chako ni gani. Huu ni wakati ambao unafaa kuwa unajiandaa sasa, unafanya maandalizi kwa kile ambacho unataka uwe kesho.